Watu kadhaa wanatafutwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja kwa tuhuma za kukata na kubeba mazao ya misitu aina ya magogo kinyume na sheria. Watu hao walikimbia mara tu baada ya kukamatwa na kutakwa kufika katika vyombo vinavyohusika na mazao hayo ya misitu. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati, Mohamed Salum Mohamed, anatueleza jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Hivi sasa hivi wilaya ya Kati kumekuwa kuna uharibifu mkubwa sana wa maliasili zisizorejesheka zikiwemo mazao. Kumekuwa kuna ukataji mkubwa sana wa minazi, kumekuwa kuna ufujaji mkubwa sana wa maeneo chungu zima ambayo kwa hakika hakuna mbadala wake. Maana mnazi ambao mpevu wa miaka 100 ukaenda ukaukata leo, sidhani kama utaupata mnazi mwingine ku replace yule. Kwa hivyo kama wasimamizi wa taratibu na sheria katika wilaya ya Kati tumekuwa tukihangaika sana kutafuta mazingira yale yanayofanywa kwa siri. Hivi karibuni tumekamata karibuni misumeno miwili ya moto wanayotumia kukata. Sasa hivi karibuni wakati kuna wafanyakazi wa mamlaka ya serikali za mitaa halmashauri ya wilaya ya Kati wakiwa katika vituo vyao, ilipita gari imepakia magogo, jumla magogo 15.
Twende naye. Twende naye hivyo hivyo. Twende naye hivyo hivyo Bushiri. Twende naye hivyo hivyo. Ajabu sana huyu jamaa. Twende naye hivyo hivyo.
Imesimama pale ikaulizwa kibali cha kuwa wewe kwa kati magogo kwanza, kibali cha kuwa usafirishe magogo kwanza, na kibali kilichokupa wewe idhini kama dereva ya kusema upakie haya magogo kwa ajili ya kuyasafirisha. Kwa bahati mbaya sana mhusika hakuwa na kibali chochote. Baada ya kuona ile tukataarifiana, tukasema hii ni kesi ambayo inabidi lazima huyu mtu tumrudishe ofisini kutoka kituo cha polisi Mwera hadi kumrudisha ofisini kwa ajili ya kufuata taratibu zinazostahiki, kwa sababu kama mtu ameweza kudiriki kuchukua kitu bila kibali, moja kati ya mawili, aidha kayakata pasina kufuata taratibu na sheria au kayaiba. Kwa hivyo tukakubaliana na askari, akawa anaeskotiwa, gari lake liko mbele lenye magogo na gari yetu ya halmashauri iko nyuma. Lakini wakati wanatoka kutoka Mwera wakaja zao mpaka mkahawa wa Jane, wakafika mpaka kupanda kilima cha Koani. Mara tu baada ya kumaliza kilima cha Koani, dereva wa gari lile lililopakia magogo akaingia barabara ya Machui ambayo alitakiwa anyoshe barabara ya kuja halmashauri. Akazidisha mwendo, lakini bado watendaji wa halmashauri wakawa wanamfuata nyuma ili kumjua ataishia wapi. Mbele kabisa alipofika akaanza kwenda zigizaga huku na kufungua mlango na kuyamwaga njiani yale magogo. Kifupi ni tokeo la hatari sana, kwa sababu kama gari ingelikuwa karibu mno na dereva hakuwa makini, ilibidi iwe ajali yale magogo kumtumbua yule dereva aliyekuwa nyuma. Lakini kwa bahati nzuri waliweza kucheza naye na kwenda naye sambamba, waliyakwepa yale magogo. Matokeo yake gari ikakimbia. Tukafanya kazi ya ziada kama halmashauri ya wilaya Kati, tukabeba yale magogo na hivi sasa yapo ofisini kwa kufuata taratibu zaidi. Kubwa tuliwaambia OCS wa Dunga, tukawaambia na watendaji wengine wa polisi, wakaanza kulifuatia, na naamini kwa tokea lilipoanza kuchukuliwa hatua hadi hivi sasa litakuwa liko katika mazingira ambayo ya ufuatiliaji. Tunalolifanya, tunatafuta mhusika, ingaje alikuja mmiliki wa yale magogo ambaye naye tushamchukua kama ni kigezo cha kupata lile gari linalohusika.
Aidha, mkurugenzi ametoa wito kwa wale wote wanaojihusisha na shughuli za ukataji wa miti kiholela.
Wananchi, kubwa nalowasihi tu kwamba tusifanyike panya alopanda boti ya mhogo akawa anautafuna mhogo wake mwenyewe. Tunajaribu kuharibu miundombinu na maliasili zisizorejesheka pasina mbadala wake. Tunawekea nini kizazi kijacho? Nadhani tuendelee kufuata taratibu za sheria na kujua namna gani nchi zetu, ulimwengu wetu unavyobadilika vibaya kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanakuja kutokana na uangamizaji wa hizi maliasili zisizorejesheka, ikiwemo vifusi, kukata miti ovyo pasina kuwa na mpango ambao uliopata usimamizi wake. Kwa hivyo tushikamane pamoja, tuijenge nchi yetu zaidi kuliko ni kuiharibu.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.